Alikuwa Simba. Mimi shai kuchapwa na baba mwaka 74 amekuja kucheza hapa na Cosmopolitan. Naenda kumwangalia, lakini nilipotoka kwa alivyokuwa amevaa ile bukta. Sasa ilivyokata hivi na mimi nilikuwa na kaptula, nilivyokuja na mimi nikakata hivi. Baba ananiambia, wewe mbona umekata kaptula? Mimi kwa majina naitwa Richard Gerald alimaarufu Munje, ni mkazi wa kata hii ya Kilumba, wilaya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Ni mzao wa nchi hii, ni da yangu sio ya kugugwa. Kwanza kabisa kumbuka, katika swala la michezo duniani, basi mpira kama si nafasi ya kwanza basi ni ya pili. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote unaweza ukaenda ukawa ukakosa mpira. Na mpira ni sehemu ya kuunganisha wananchi, au nchi na nchi au bara na bara. Ni kitu cha kutuunganisha kwanza. Mimi kilichonivutia katika soka, baada ya kuwa ni moja wapo ya kuunganisha wananchi au binadamu, lakini bado ikawa ni kutengeneza afya. Umenielewa? Lakini pamoja na hayo, watu mnataka kuwa na mawazo, ngoja nika fly mind kidogo, unapoteza mawazo. Umenielewa? Na vile vile mpira sasa hivi ni ajira, kiasi kwamba mpaka sasa hivi naona kuna matajiri duniani kama sio wa pili, watatu. Umenielewa? Ukimwangalia Cristiano Ronaldo si mwenzako, lakini ni mguu wake ambao ndio soka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinivutia kwa hapa Tanzania. Mimi kutokana na uongozi uliopo kwa sasa hivi, TFF kidogo ametuvusha. TFF kutoka FATI ikawa TFF kwa hatua walizozipiga na kutangaza kimataifa na kusimamia soka, angalau watu wakapiga hatua. Kwa kweli nawashukuru BMT ambao tuseme na TFF wamesimamia vizuri soka letu, hususan Karia. Kwa kweli wametengeneza mazingira, ni misingi ambayo naiacha hata kama taacha uongozi na wale wanaokuja, nadhani wakianzia hapa tayari wamepata msingi. Najua nyumba huwaga ni msingi. Ukiweka msingi wa tope halafu tofali zikawa za bloko, pale hakuna nyumba. Lakini kwa hiki walichokitengeneza kidogo kinaonyesha kwamba miaka 5 mbele Tanzania hii angalau unaweza kwenda, sio kwenda kushiriki AFCON, ni kwenda kushindana. Tunaweza tukabato, unaweza kuchukua hata ubingwa.
Kitu gani hasa ambacho wewe unaamini kwa sasa hivi wakikifanyia maboresho kitakuwa kizuri zaidi kwenye upande wa soka la Tanzania?
Kwanza kabisa, unajua sio kila mmoja maoni yake anaweza moja kwa moja kwenda TFF. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi waandishi wa habari ambao mtufikia eneo letu hili. Mawazo tulionayo ni mazuri sana katika soka letu la Tanzania, lakini unayafikishaje sehemu husika? Kwanza kabisa, kuanzisha vituo academy za watoto, angalau watoto waanze mpira wakiwa na miaka 9, 10, 10, angalau unapokuja kupata under 17 ni hila ambayo walionyesha hata akina Mbappe wetu hawa nani Kevin John, angalau unaona huyu katoka kwenye msingi ya nini ya soka.
Na kina Kevin John.
Sisi tumekuja kupata watu wa kutuwakilisha kitaifa au kimataifa, tayari umekuja kumwandaa akiwa na miaka 22, 23 mpaka 25. Anacheza muda mfupi, lakini anakuwa ana msingi ya soka. Mimi ninachoshauri kwamba waandae, kama ingependeza basi kila mkoa angalau ziweko academy 3 au 2, ambalo hilo liwepo kwamba kama sio TFF yenyewe basi kushirikiana na serikali iandae program hizi academy za kila mkoa, wanakuja wanachukua bana, tumeona pure ni vijana 100 mkoa wa Mwanza, 100 Morogoro, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, wale waende waweke kwenye mchujo ambao wapate angalau timu ya kuingia under 15, under 17, under 21. Unakuwa umetengeneza msingi ya soka. Tutakuja kupata wachezaji ambao angalau mbeleni unapoenda AFCON au CHAN kidogo wanakuwa una timu ambayo umeitengeneza. Soka letu limetengenezwa, limepandishwa hii miaka 5 iliyopita na wachezaji tunaowatoa nje ya nchi. Kidogo wametuboost. Umenielewa? Kidogo wametuboost. Lakini hao wametengenezwa wapi? Ukiangalia hapa kina Pokoma, kina nani hao ya Ukwasi wametengenezeka ndani ya Hase Kimemosi. Walienda pale wana miaka mingapi? Lakini anapokuja kuingia kwenye soka letu la Tanzania inaonekana ni mtu ametoka kwenye soka, amekulia kwenye soka, anachokifanya habahatishi. Na sisi tukiwa nao hao wataibusi ligi yetu ya Tanzania, alafu vile vile kimataifa. Sio mwanze kumlilia Samatta yuko Ubelgiji, oh sijui usafiri umekosa, muenda kucheza mashindano ya kimataifa inakuwa, lakini watakuwa humu humu ndani zaidi ya kina nani Pacome, watakuwemo akina Yao, akina nani, wengi tu akina Mpanzu.
Akina Pacome. Kwa naamini maana yake waendeleze kile ambacho waliamua kukichagua kwenye upande wa soka. Wewe kwa umri wako mpaka sasa hivi, yupi ni mchezaji wako bora wa soka, mchezaji wako bora wa soka wa muda wote katika soka la Tanzania kuwahi kutokea toka kuumbwa kwa ulimwengu?
Wachezaji wako wengi.
Ndiyo nafahamu.
Wako wengi, lakini kwa kipindi hiki ambacho hata kizazi hiki nikimtamka lisije kaonekana nikamtamka Madaraka Suleimani mzee wa Kiminyio. Sasa kuna mtu ambaye hata hamjui au Malota Soma, hata hiki unajua kwa sasa hivi hata washambuliaji tulio nao ambaye anaweza kaa ni mshambuliaji ambaye amesimama kwamba ni wa muda wote, sijaona kama John Bocco.
John Bocco.
John Bocco kwa kweli kwa kipindi hiki bado anasimama kama mshambuliaji. Hatujapata mshambuliaji mwingine.
Na mchezaji bora wako, yani achana mshambuliaji, mimi nataka mchezaji bora sasa kwa miaka yote ulimwengu toka kuumbwa na vizazi kuwahi kutokea. Kwako ni upi?
Mimi ni Kibadeni. Abdalla King Kibadeni. Mputa.
Abdalla Kibadeni. Why?
Kwa sababu japo kwamba mimi ni mwananchi, lakini yeye alikuwa Simba. Mimi shai kuchapwa na baba mwaka 74 amekuja kucheza hapa na Cosmopolitan. Naenda kumwangalia, lakini nilipotoka kwa alivyokuwa amevaa ile bukta. Sasa ilivyokata hivi na mimi nilikuwa na kaptula, nilivyokuja na mimi nikakata hivi. Baba ananiambia wewe mbona umekata kaptula? Mimi nataka kama hizi za wacheza mpira wewe kala kiboko. Kwa kweli mimi King Kibadeni alikuwa ni kwa kweli ni mchezaji ambaye nimhusudu sana.
Kwa mpaka leo hii wewe unamname kama mchezaji wako bora muda wote.
Mimi Kibadeni bado natambua tu mchezaji bora na bado naamini hata watakaofuata nyenzo zake. Nasema hivyo ni kwa sababu kwanza ni mzawa. Lakini kwa vitu alivyovifanya kwa klabu yake, japo kwamba Tanzania tulikuwa hatujafikia linki ya kushiriki AFCON mara kwa mara, CHAN mara kwa mara. Kwa kweli kwa hapa Tanzania na alipokuwa akitoka kwenda kucheza nje ya nchi kidogo, ni mchezaji aliyekuwa yani nampenda na namhusudu sana.
Sawa. Na kwa kizazi hiki kilichokuwepo kwa sasa hivi ni mchezaji gani ambaye kwako unaamini kwamba sasa hivi huyu anaweza akaandika rekodi moja nzuri sana kama ataendelea kulindwa vizuri kwenye soka hili la Tanzania?
Mzawa au yeyote yule?
Mzawa.
Mzawa useme kwa dogo huyu Clement Mzize kwa kuwa tayari ni majeruhi, lakini kwa wachezaji ambaye angeandika historia, umenielewa, angeweza kuongeza na kuonyesha kwanza umri wake unamruhusu, halafu vile vile na haya aliyokuwa ameonyesha kwamba anaenda kuyafanya, angekuwa si majeruhi basi angekuwa ashafanya yaliyo mkubwa zaidi.
Maanake unaondoka na Kibadeni kizazi cha zamani, unaondoka na Clement Mzize kwa kizazi cha sasa hivi kama ataweza kutunzwa.
Mzize.
Mchezaji wako ni upi kwa upande wa ligi kuu?
Mchezaji wangu ni Pacome.
Pacome.
Pacome. Kwa kweli ananivutia.
Bwana, tukumbushe jina lako, wewe wanakuita nani hapa kijiweni?
Mimi naitwa Richard Gerald alimaarufu Munji.
Kwa nini Munji?
Hili jina hili la utani nilipata mpirani, na mimi nilikuwa nacheza mpira. Lakini kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Saidi Munji, alikuwa anacheza Coastal Union miaka ile ya nyuma. Basi alikuwa ni winga anateleza sana. Sasa mimi bahati mbaya na mimi mguu wangu ni huu wa kushoto, basi ilikuwa wewe Saidi Munje, Saidi Munje. Sasa Saidi mimi tayari ni Richard, huwezi kaniita Saidi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.